Najua mambo ni mengi na malezi bado yanaendelea.
Malezi yanaendelea sana.
Yes, na tuna haja ya kufuatilia kwa makini kwa sababu mtoto wetu lazima akue.
Amen. Kama sisi tulivyokuwa.
Sasa mtoto tumekuzwa vizuri au tuna changamoto ya ukuaji, lakini lazima tukabiliane nazo.
Yeah.
Mtoto anapokuwa anategemea vitu vingi sana kwa wazazi wake na jamii inayomzunguka. Niliongea hapo, niliishia sehemu hiyo. Nikasema utambuzi wa ubongo, kasi ya ujengekaji wa ubongo utaujua kwenye kudadisi na kubuni vitu. Tukasema mtoto wa kiume mara nyingi anapenda kucheza michezo ambayo kama anaona baba zake, kaka zake wanafanya. Alafu kwa upande wa mwanamke anapenda kufanya vitu ambavyo anapenda kumuona mama yake akivifanya. Kwa mfano kujipikirisha, kupenda kucheza aina fulani ya michezo, hii ni nzuri sana. Jambo jingine ni ambalo nataka tulifahamu ni swala zima la anaenda wapi, shule gani anaisoma mtoto huyu sasa. Shule anampeleka mtoto huyu, na pia wafanyakazi ndani wanakaa na mtoto yule wanamfundisha mambo gani, kama ni ya msingi sana, mambo mazuri, tabia nzuri. You better learn. Ujifunze namna ukaa na watu namna hiyo, kwa sababu mfanyakazi anaweza kaja nyumbani mzuri tu, lakini akamfundisha tabia mbaya mwanao ukiwa kazini. So kipindi cha udogo mtoto huyu anajifunza mambo mengi sana kwa walezi wake, kwa sababu hategemei dunia, ataifahamu dunia kihivyo kama uifahamu nyie. Jambo jingine ambalo ningependa tufahamu kwanza, ujengekaji wa ubongo wa mtoto, tunasema kipindi cha udogoni anatumia zaidi upande wa emotions, mfumo wa limbic system, kwa sababu upande wake wa thinking brain au upande wa tunasema prefrontal cortex ya mtoto bado haijakamilika vizuri ujengekaji wake. Kwa hiyo mara nyingi wanapotaka jambo lake huwa analifungamanisha na hisia. Kwa hiyo mara nyingi akaamua kulia tu, akaamua kung'ang'ania vitu ovyo, akaamua tu kufanya jambo kama la kwake, yani kelele zikawa nyingi. Anaongozwa na emotions, hisia. Sasa kuna baadhi ya wazazi wengine wanachukua muda huu kumwadhibu mtoto kisa tu analia sana au analilia kitu fulani sana au anadeka sana. Na kuna adhabu tumeziona kwa wafanyakazi, mfano wanampiga mtoto mpaka wanamjeruhi vibaya sana kwa sababu ya easy emotions. Mtoto anakuwa hana thinking brain inayofanya kazi vizuri. Na ukamilifu wa ubongo wa tafakuri unakamilika kipindi cha mwishoni mwa miaka 20, yani late 20s kama 25, 28 kwenda juu, ndipo ukamilifu wa upande wa thinking unapokuwa vizuri. Vijana wengi wapo katika upande hapa wa emotions, hamasa yake na masuala mazima anayotaka leo, kama kafurahi, kanuna, inakwenda hivyo. So jambo jingine nitoe mfano mzuri hapa tufahamu, mtoto kwa kuwa anapokea kila jambo, kwa hiyo utendaji wake wa mwili wake wa baadaye basi ni kutokana na ulichomwambia sasa hivi. Kwa mfano, kama nyinyi nyumbani mnataka mtoto wako aje kuwa na akili shuleni, asome sana, basi nyinyi msimwambie akasome. Nyinyi mkaa kwenye meza na kitabu au gazeti, someni. Anavyoona mnasoma, yeye ana receive ile kama jambo zuri, ni kukaa kwenye meza na kusoma. Anakuwa receptive, anapokea. Na the more anafanya hivyo mara kwa mara mara kwa mara, yeye shuleni kwao utajikuta anakuwa wa kwanza, kwa sababu kuzoea kusoma jambo la kawaida. Nitoe mfano mdogo mimi mwenyewe nilitokea zamani katika maisha yangu. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunaambiwa uwezi kufanya jambo hili, uwezi kufanya hichi mpaka ufanye kile. Na hii inafanya adhabu, lakini ina emotion ndani yake. Uwezi kuangalia movie ya Van Damme, uwezi kuangalia movie ya Rambo mpaka ufanye jambo fulani baadaye. So hii adhabu ya kumpa mtoto kwamba ukifanya hichi unapata kile, because hujafanya hichi upate hichi, ni nzuri, kwa sababu ni aina ya adhabu ambayo inamfanya mtoto atafute jambo alifanye tekeleze ili apewe zawadi. Lakini kuna adhabu nyingi zinatokea sasa hivi ambazo zinamfanya mtoto huyu aje kuwa mtoto mbaya, kwa sababu kuna corporal punishments. Mtoto anaadhibiwa sana kuliko hata umri wake, aina ya adhabu tofauti na umri aliokuwa nao. Nitoe mfano mdogo. Pale anapokosea mtoto umemwita afa akajibu ujeuri, njoo siji. Usi katika umri wake tu dogo dogo, miaka 7, miaka 8 vile tu. Unasema wewe una adabu, ngoja, akamshika akampiga sana mpaka akavunja mkono. You see? Kumbuka uwezo wake wa thinking, huyu ni mama, huyu baba, ni muitikieje, yeye hana akili hiyo. Yaani unaona kama tunacheza tu, anakujibu vyovyote tu kwa sababu yeye ubongo wake afikiri uko sawa. Kuna story moja ilitokea Canada ya baba mmoja alimvunja mwanae mkono kisa mtoto yule kachuna rangi ya gari yake. Ilikuwaje story iko hivi? Baba kanunua gari zuri, sasa amekaa na aliangalia, iko sema parking na aliangalia gari lake. Mtoto anampenda babake kweli kweli kwa sababu ukishakuwa na gari mtoto anafurahi, babangu ananunua gari, baba ana gari, alisifia mtaani. Sio kama mambo yetu ya Uswahilini, sijui wazungu kama wana tabia kama hizo, sijui, lakini mtoto yule alichukua kisoda cha soda cha kifuniko cha soda, akaenda kwenye gari akawa anakwangua upande wa pembeni. Baba hajui mtoto anakwangua kitu gani, anasikia tu mlio kwa kwa. Kumbe anachuna zile rangi, anaandika herufi ya I love you daddy. Baba alikuwa hajui mwana anakwangua nini, anaandika nini, au anakwangua sehemu gani, alikuwa anasikia mlio tu. So ikafika kipindi mzee akabidi azunguke kwenye gari amwangalie anafanyaje yule mtoto. Akaona anakwangua rangi ya gari lake jipya. Alichokifanya bila kusoma maandishi yale, alishika ule mkono, akaenda katika pembe ya nyumba, katika nchi, katika pembe ya nyumba, naifahamu ile, yani kama nyumba kwa nje ina pembe. Akaanza kupiga ule mkono, akashika kiganja na piga sehemu ya kiganja kwenye pembe ya nyumba.
Kwenye ile kona ile.
Tabia gani? Anapiga pa.
Sasa ilifikia hatua akafanya deformities, yani alitenganisha kiwiko cha hichi kiganja kilikuwa kinaning'inia, maana alivunja kila kitu hapo. Alisaga kabaki nyama tu inaning'inia. So kwa hasira yule mzee akawa amekaa anatetemeka na nini, akawa anaangalia sasa ile gari yake ilivyokanguliwa. Akakutana na maandishi yameandikwa "I love you, I love you daddy." Mtoto akawa ana express jinsi anavyompenda baba yake, lakini alifanya njia ambayo sio sawa. Alikuangua rangi ya gari kuandika "nakupenda daddy." Sasa fikiria kiwango cha huzuni ya mtoto huyu atakayokuwa nayo kuhusu baba yake na compare na love aliyokuwa nayo. Lazima atamchukia zaidi baba yake katika maisha yake mpaka atakapokufa, kwa sababu hana mkono, kwa sababu ya nini? Ya kumpenda baba yake. Sasa nimpenda baba, nimwandikia hapa kanivunja mkono, you see? Another story imetokea sasa kwangu mimi katika maisha ya mmoja ndugu yangu. Alikuwa anapenda kufuga samaki hawa. Anachukua samaki kwenye madimbwi anaweka katika chupa ya soda ya maji, kama maji yetu ya kunywa mnafahamu. Sitaki kutaja majina ya lebo za watu hapa. Yes, anaweka kwenye chupa afu anatunza zile chupa. Kwa chupa kwanza samaki pepeo, samaki wa blue blue, anawaangalia chupa za maji zile. Akitoka shule lazima apite kwenye madimbwi, aje na samaki tofauti tofauti. Dada wa kazi siku akawachukua, akaona kama kitu gani kinajazia kwenye hii meza hapa kwenye ukuta, akarusha nje ya ukuta. Yaani akawamwaga, yani kamwaga ile. Alirudi dogo, vipi samaki hawaoni? Alichokifanya alilia sana, nakumbuka akachukua jiwe akakwangua ukuta hapo sehemu ya parking. Akawa anachuna herufi zile. Umeona, akaandika jina la Eva. Ameandika tu Eva, yani ile Eva. Wow. Yaani kuna herufi ya Eva mpaka leo ukuta umejengwa, lakini ukiona kuna alama ya simenti imeongezewa, lakini Eva. Kungula sana. Sasa mzee anarudi, bwana vipi? Mbona nakafanya hivi? Si Eva huyo. Kafanya Eva kabla aitwe. Kuna nini? Sasa mimi sijui. Huyu umemfanya kitu kwa sababu ya ukubwa wa dada wa kazi, bonge la jitu, afu dogo ni mdogo sana, hawezi kuexpress ile feelings. Akawa ni kwangue ukuta. You see? Mzee alivyohoja akagundua samaki wa huyu yuko wapi? Ametupwa, amekosea. Sasa twende kanunua samaki wengine. Kwa kaenda kumnunulia samaki na kuelanga kabisa ile kubwa lile la samaki na kuwaona. Tangu si dogo anafanya vizuri shuleni. Performance ya shule iko juu sana. Baba kanunua kwelamu sasa, akwelamu la samaki, alafu namchukia Eva. Yule Eva kufanya kazi mule. Nadhani miezi miwili sasa aliondoka. Alikuwa kila njoo niletee kitu fulani, siji. Yaani alichukiwa yule dada mpaka dada anaondoka mule kwa sababu gani? Kwa sababu ya alichomfanyia siku moja tu. So these are the examples mtoto ana express vipi feelings zake. Muda mwingine unaweza kuona kama mtoto wako akosea, hana adabu, unampa adhabu kubwa kuliko umri wake, alafu anakuwa ni adui wako wa muda wote katika maisha yake. Kuna aina fulani sasa unaweza kuona kijana uko vizuri, lakini hamsaidii babako kabisa, humsaidii tu. Kuna maumivu ulifanyiwa udogoni ambao ulikuwa haupo conscious, lakini kuna folder limewekwa la chuki la baba. Baba alikufanya kitu fulani kibaya sana, ulichukiaga sana kipindi hicho. Sasa aina ya jina la mzee na tabia na sura ile ya mzee ishatunzwa kama huyu ni mbaya wako, adui yako. Wewe hujui sababu gani anakuchukia, lakini inabaki chuki hivyo hivyo. Mfano mzuri tunao mfano mzuri Diamond Platnumz na mama yake, na babake. Ni ngumu kwa Diamond kuswitch kumpenda babake. Ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Kuna maumivu aliona mama yake anayapitia. Baba yupo hai. Kwani baba asije kasaidia? Diamond anauza mitumba, anauza mafuta ya kupima, asu na nini? Baba si yupo hai, kwa nini haoni? Sasa kwa nini ampendi? Sio unaelewa vizuri eh? Ni ngumu hata kusema nataka kumsaidia babangu, moyo unafanyaje? Moyo unakataa. Sasa ukumbuke kuna aina fulani ya makosa mkifanya mtoto ni irreversible change. Huwa hayarudi nyuma. Kwa kama mna matatizo nyinyi wazazi wawili, ipo siku tutakuzungumza sana namna kukaa na mtoto kama mmetengana, either mzazi mmoja kafariki au mmetengana tu kwa sababu mahusiano yamevunjika na nyinyi mkatengana, yule mtoto namna kumhandle yule mtoto, jambo la msingi sana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo anavitaka mtoto. Baba ni mzuri katika kucheza, mama ni mzuri kwa kusoma emotions. Mtoto sasa ana njaa, ana usingizi huyu, anataka kuoga, ana nini. Mama ni mzuri kusoma hiyo, really good mind readers ni wanawake duniani. Lakini tabia ya kucheza na mtoto, good players wa watoto ni baba siku zote. Ukitaka kujua anacheza vizuri na mtoto nyumbani sio mama. Njoo hapa. Yaani good player ni baba siku zote. Kwa anamisi mtoto ile hali kwamba baba yuko wapi tu kanifinya kidogo, kanirusha rusha kidogo. Michezo ya baba kwa mtoto mama haiwezi. Sometimes mimi nakumbuka kipindi hicho mwanangu hasa nilimchukua nikawa tabia kumweka katika ile nondo za dirisha zile. Nampandisha naweka, naambia simama hapa kwenye kochi, afu na dirisha lile, afu na nondo zimepita zile. Anaweka miguu pale, afu nampandisha ile miguu, kanyaga hapa mpaka juu, afu namwacha. Najua akidondoka mimi nipo chini. Lakini anashikilia pale juu kwenye machuma ameyashikilia, anacheza vizuri, anachoka. Sasa akichoka nataka nimshute, simshushi. Nainua mguu mmoja kanyaga hapa. Na namkanyagisha kwenye vyuma, anashuka kanyaga hapa, mkono yaani namshusha kwa kupanda na kushuka mwenyewe. Kilichotokea unajua ni nini? Nikaa kwenye kochi, kapanda mgongoni, kakanyaga juu kwenye machuma yuko juu. Ya. Sasa sema mamake, utaua mtoto.
You see? Akidondoka je? Lakini anadondoka kwa sababu adondoki. Yeye anajua namna ya kupanda na namna ya kushuka. So that's how we play. Na malizia kwa mfano mdogo mzuri katika pia sisi kama wazazi walezi pia tupo jamii yetu. Mtoto lazima ufundishe how to solve problems yeye mwenyewe katika good development ya mtoto hii kwa faida ya baadaye. Umfundishe namna ya kusolve shida zake mwenyewe, usimsaidie kila kitu. Vingine mwachie apambane na hali yake katika udogo ule ule. Kwa mfano kama kuna sehemu kaingiza kamkono hivi afu kanasa, sio sehemu ya hatari, lakini hapo anaweza akatoa, atakufanya hivi anatoa. Sema kwa akili yake mkono kautanua muda wa kutoa, lakini mwanzo alipeleka aliubana. So mwache abanike, apate tabu kwenye kutoa mkono wake, atahangaika. Hii analia. But the more anahangaika, utaona mara kapeleka kushoto, kulia, atachomoa mkono mwenyewe. Alafu atacheka. Hii, hii. Ataingiza tena mkono, atachomoa tena. That means umempa solutions. Unapopata tatizo, una angle nyingi za kusolve. Jaribu hivi, umeshindwa. Jaribu hivi, umeshindwa. Jaribu hivi, umeshindwa. Hivi umeweza. That is the problem solving skills. Wazazi wengi tunawapa watoto wetu kila kitu ready made. Yaani kama unamsaidia kwenye kusoma homework, unamsaidia kuandika, like everything unamsaidia. Sasa mtoto yule anakuwa ni mtoto ambaye anakuwa kama mfano mkumbo shuleni, kwa sababu vitu vingi amezoea kufanyiwa na wazazi wake nyumbani. The moment unapomsaidia kila kazi anayoachiwa mtoto, unamfanya anakuwa kama uwezo wake wa reasoning, uwezo wake wa performance unashuka chini zaidi, kwa sababu wewe umemdekeza. Watoto ambao nimesema namaliza, lakini nadhani kama mambo bado anakuja. Nasema hivi mtoto ambaye nyumbani kwao kuna kila kitu, yani kuna mfanyakazi wa kufagia, kuna mfanyakazi wa kumwagilizia maji bustani, kuna mfanyakazi wa kumleta mbwa na kumsafisha mbwa, wafanyakazi kama 10 uani wapo. Dogo tu anatoka shule, kalala, kapikiwa na hivyo, anaangalia movie.
Katuni pale, kapumzika, kasoma, kafanya.
Yes. Alafu iko hivyo. Mtoto huyu ukiangalia uwezo wake wa akili wa baadaye na hata maisha yake atakupambana nayo ni mgumu sana. Na wengi wao ndoa zinawashinda. Kuna tafiti kabisa ipo ya Gottman anasema mtoto wa kiume ambaye kalelewa na mama mkali unapata bahati ya kupata mke bora.